Mwamposa ukipaka, yani wengi wanakuwa wazinzi,
Ukipaka mnakuwa wazinzi,
yani unabeba uzinzi, yani vijana wanaletwa wenye nguvu nguvu, yani.
vijana wanakuja mfululizo ukijipaka mafuta Mwamposa. E Mungu wa Israeli, e Mungu wa Israeli. Jamani, hii kazi imefanyika hapa kukemea haya madude muda mrefu, nafikiri mliona kwenye video. Lakini maajabu, baada ya kubakia kuna mjamaa mmoja amebaki hapa, alikimbia huyu, tukamkamata tukamrudisha. Kaanza kusema maneno uliyosikia hapa kwamba kuna kipindi ulipaka mafuta Mwamposa, tukaenjoy sana, maana unajisikia yani unavutwa, wanaume wanakuja kwa wingi, unakuwa na uzinzi mzuri, yani anasifia. Sikilizeni, sio mimi, yeye mwenyewe amesema hapa, mmesikia hapa. Kwa hiyo ile mafuta ya Mwamposa ni mazuri sana.
Kuna kilindi, yani kuna kilindi kipo ndani ya maji, yani Mwamposa kwa sasa anatawala bahari zote, vilindi vyote, yani na wachawi wote, wafalme wote wameona Mwamposa.
Mwamposa anatawala bahari zote. Acheni kelele.
Alafu ana mafuta yake, wala sio ya mzeituni, sio ya mzeituni baba, hiyo ni ujinga.
Sio ya mzee, sio ya mzeituni. Hayo mafuta yake sio ya mzeituni. Ni mafuta ya nini yale? Hem, niambie. Hebu semeni mafuta ya nini? Eti ndio yanayovutia nini? Yanavutia wanawake au yanavutia wanaume?
Kwa mwanamke anavutia wanaume, kwa mwanaume wanawake.
Kwa mwanamke anavutia wanaume, kwa mwanaume wanawake. Bwana, tokeni hapa na kelele zenu, vichwa vyenu nyewe. Kimya kabisa. Vichwa vyenu. Mapepo kabisa, mnatumiwa na mapepo nyewe. Nimeona mtu anapiga kelele tena. Kwa hiyo umesema
Unataka kuyajua? Chukua siku alafu yapake, utaona shughuli yake.
yaani nikichukua mafuta Mwamposa nikijipaka,
Yaani mzee baba, ukijipaka utapendwa balaa
mzee baba, nikijipaka mafuta Mwamposa nitapendwa balaa.
kabisa.
Mwayasikia huko jamani?
Kuna mrembo atakayekatiza mbele yako.
Hamna mrembo anakatiza. Yesu wangu we.
Baba Mungu hafichi
Yesu wangu we. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe haya mafuta na tabia, ndio maana kumbe sometime yanajazaga watu. Yesu wangu we. Mwayaona watu wa Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam, siri inatolewa huku Tanga huku eh.
Nililetewa na wifi yangu.
Uliletewa. Ulivyojipaka ndio haya majini ya leo tuliyoyatoa ya mapepo ya uzinzi yakana yanajisema hapa.
Kajipaka, mama mkwe akaniambia usimwambie mume wako, akaniambia
Mama mkwe akakukataza usiseme.
kusema nimejipaka, tumekuja Tanga mzee, napendwa balaa, yani na enjoy.
Ukanyamaza kimya, una enjoy tu.
Ila mimi siwataki.
Uwataki ila wenyewe wanakupenda. Alo mlio yasema ni kweli kwamba anatongozwa sana
sana baba. Yaani kile kitu kiliniuma kupitiliza.
kupita kawaida.
Jana niliomba kwa uchungu, siku nililia sana.
Kumbe mapepo tunavurumusha hapa ya uzinzi yanajitaja hapa. Kumbe chanzo chake alijipagaga mafuta. Jamani, Mungu wangu, Mungu jamani, jamani ya mafuta. Jamani kama ni maanake anasema madudu haya sio mtu tu anasema.
Akijipaka mtu usoni mzee anakuwa kama lipostiki, liposheni, angel vest, yani anakuwa yanampendezesha na kila mwanaume anamtamani.
Akiwa na mwanamke akijipaka anapendwa na kila mwanamume.
Yani namna hiyo
Sasa mbona hujasema mafuta hayo? Mafuta unayosema ya Mwamposa ukijipaka unakuwa unapendwa na wanaume ni aina gani?
yana upako wa kishetani,
Unakuwa upako?
yani namna hiyo. Sitaki kurudia sana, nataka ugundue nini kwa mfano.
Anasema eti hataki kurudia, anasema nataka nigundue nini mimi, ananikatalia. Yesu wangu. Yesu wangu, ni mambo ya ajabu. Mimi ni aina gani uniambie ile mafuta kwani? Au uliyoyataja hapa?
Anasema ni ya mzeituni.
Anasema ni ya mzaituni.
Yes.
Wewe unadhani ni ya mzaituni pia? Au sio?
Yananuka tunguli.
Yananuka tunguli kivipi?
Yanuse, sio?
Yakwa.
Kule kule kwenye begi langu kule.
Kwenye begi? Wewe una mafuta Mwamposa kwenye begi? Unayo mafuta Mwamposa kwenye begi tena? Unayo? Sasa wewe umejipaka, angalia sasa majini yamekuja hapa yanasema kwamba yanakutumikisha kwenye uzinzi.
Sasa wewe umefurahia nini sasa ukijipaka mafuta afu yanakuletea wanaume wanakusumbua? Hmm? Hmm? Se. Maskini.
Kuna maswali mengi kaa polisi. Ugundua jibu.
Eti nataka nigundue nini? Majamaa haya. Haya majamaa hayana adabu. Mimi nataka tu niweze kujua tu mambo yalivyo. Maanake ni wewe mwenyewe uliyeanzisha hapa. Mimi sikuwa sijui, tukuzungumzia mada hiyo. Wewe mwenyewe umesema ulijipaka mafuta ya Mwamposa, wanaume wakaanza kujileta wenyewe. Na ukasema mwanamume akijipaka na wanawake wanajileta wenyewe. Sasa uone kwamba inatesa na wewe umeshaolewa. Si atakufanya utakuwa mzinzi au? Kwani uzinzi ni mzuri?
Sijafanya uzinzi mimi.
Ah, Yesu umesema wanakuja lakini unawakataa, lakini ulivyojipaka haya mafuta ya Mwamposa yakawa yanaleta hao wanaume, lakini umesema unawakataa. Si ndio?
Ndio mzee baba, namna hiyo. Yaani Mwamposa ni hatari.
Mwamposa ni hatari kwenye nini? Kwenye nini?
Anamiliki wachawi wote, pepo wafalme, akifanya wote chini,
Ah ah.
akigeuka wote hivyo, yani chali chali.
Sasa anawamiliki au anafanyeje? Mimi sijaelewa hapo.
Yaani
Ni mwenzao ama sio mwenzao?
ni kama alivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndivyo Mwamposa alivyo.
Kwenye nini sasa? Kwenye nini?
Kuna maswali mengi mzee baba, taongea kesho.
Eti mzee baba una maswali mengi.
Hapo ajue yote.
Sasa ana nguvu za Mungu ama ana nguvu za nini? Maana umesema kwenye mafuta ukijipaka wanaume wanakupelekesha.
Kuzimu anaishikilia,
Kuzimu anaishikilia? Yesu wangu. Anaishikilia kuzimu. Kwani yeye ana mikataba na kuzimu?
ndo maana yake
Freemason.
naongea point. Yes.
Makubwa.
Siri za fichuka.
Mwenzangu mimi wala sikuyataka haya kwa sababu wameanza kusema wenye mapepo hapa.
Nimesikia pale ameweza.
Unajua ameanza mapema sana. Unakumbuka kipindi cha kwanza kuna yule aliyekuja kwa kichaa pia alikuja akasema mnipelekege huko. Mungu wangu. Huyu baba watu aise Felicia yalimtaja Mwamposa
Felicia.
Sio kuzuri.
kabisa. Tena yenyewe akasema tupelekeni kule tunapenda, hapa mmetuleta kwenye moto.
Kwa sababu hamna.
Yeye akasema kwa Kiingereza, you brought us in fire. Let us go to Mwamposa and nani, akataja Mwamposa na nani.
Harusi.
Ah, haya. Yahitaji Mwamposa na Emmanuel ambao mimi simjui huyo. Makubwa. Makubwa. Jamani sio sisi, ni mapepo. Mapepo jamani, sio mtu kasema. Ni mapepo yanasema hivyo. Sasa yatajua yenyewe. Huyu ni mtoto wako, mbona sasa unamkataa?
Huyo si Tina jamani, mama
Tina umjui? Leo umjui huyu mtoto umjui leo?
si mwanao.
Huyu hapa mama yako atakuja,
Hmm?
mama yake atakuja.
Mamake huyo Tina? Ni mwanao huyo.
Sio mwanao.
Kwa jina la Yesu namuita mwanae aje, mamake aje. Nimuite mwanae, mamake.
Bado sijamaliza mahojiano na nyinyi.
Hujamaliza mahojiano?
Yes.
Fanya vituko.
Kwani huyu Regina unamtumikisha kwenye nini zaidi huyu Regina? Mpaka umemfunika umemficha asiseme kwanza.
Nilipatafuta hapo. Regina ni mtoto wa tatu kwenye tumbo la mama yake.
Mtoto wa tatu.
Yes.
Ehe, ni kweli. Ni kweli eh?
Aha.
Dada yake ni bubu, hata nikampa cheo hawezi kunitumikia.
Dada yake humtaki.
Simuhitaji, lakini nimefunga uchumi wake, nimefunga kila kitu chake, lakini namtaka huyu na lazima aachane na mumewe.
Unataka achane na mumewe.
Na hata sasa nimemnyima hisia za yeye na mumewe.
Huyo nani? Regina.
Yes.
Umemnyima hisia za mumewe huyu Regina asimtamani mume wake.
Ndiyo mzee baba, yani namna hiyo.
Kwa hiyo tukimuuliza mume wake pia anaweza akasema hilo kweli.
Yes.
Sawa. Makubwa haya, ehe.
Kubwa baba.
Kwani sasa shida yako kubwa ilikuwa ni nini? Kwa sababu ukumbuke utaondoka.
Akalie kiti cha enzi alichokiacha bibi yake na mimi nikiwa mume wake.
Sasa huyu yaani akali kiti cha enzi ambacho alikiacha bibi yake wakati ulimuoa bibi.
Yes.
Kwa hiyo unataka huyu ufanyeje naye umuoe?
Akalie hiko kiti.
Kwani wewe jina lako ni nani?
Mimi naitwa Mzee Tatu William Nyangova.
Mzee?
Tatu William Nyangova,
Tatu ile ya Minangova.
Unamjua?
Baba si mjini wa huko Shinyanga.
Ni wako Shinyanga.
Si wa huko Shinyanga hawa.
Uko Ah, huyu ni wa Shinyanga.
Yaani dadangu aliolewa Shinyanga akazaa watoto Shinyanga akarudi.
Ah.
na makazi yangu yako Mwamapole.
Sasa unajua umekutana na Yesu hapa.
Najua,
Na unajua wewe unaonekana kadude kadogo sana mbele ya Yesu.
lakini huyu jamaa ana utaratibu pia,
Nani
lazima tuhojiane na lazima tuwe.
huyo? Yesu. Huyo Yesu unataka muhojiane naye kwanza.
Yes.
Sasa Yesu anakuhoji hapa kwamba unatakiwa uachie hicho kiti ili maana yake yeye ni lazima atakalia hapo.
Nitakiachia kwa makubaliano, virejesho vilivyopotea,
Ehe. Vitu gani vimepotea?
pete zangu,
Pete zako tumezipeleka kule, zimeenda zake.
tunguli zilizochomwa
Tumezirusha kule juu.
zilichomwa tunguli katika kanisa la KKKT Tanga
Sawa, tunguli zimechomwa na pete
kwa mtumishi aliyekuja Christopher,
Mwakasege mwingine.
akamtapisha na nywele za tangu mfalme na nyama iliyokuwa katikati ambayo hamna hata mmoja aliyoiona.
Sawa. Sasa sisi leo tumevua pete, tumezitupa, tumezichoma na moto, zimeenda zake huko. Si ukazifuate huko ziliko zile pete, ukamvalisha mtu mwingine.
Lakini hisia zake za kimapenzi nimebeba mimi na mume wake. Ataishi kama mnyama na mume wake.
Hawezi kuishi kama mnyama. Sisi tunakwenda kuzirudisha hisia za mapenzi kutoka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ataziumba hizo hisia, zitakuwepo nzuri kwa mume wake kuanzia leo. Atampenda mume wake ile mbaya, ataenjoy na mume wake.
Unaongea sana mzee baba,
Nakushukuru Mungu.
unaongea sana mzee baba. Hata leo nilikuwa na kijana wako,
Anaitwa nani? Kijana wangu unamjua?
kwa nini nisimjue? Na wakati nilikuwa naye
Ulikuwa naye wapi?
nyumbani kwangu,
Anaitwa nani?
Baruti,
Anaitwa nani? Unamjua?
acha ujumbe hapo kwa huyo jirani hapo.
Anavaaje huyo kijana wangu?
kavaa kanda mbili, jeans
Hana simu, hana simu.
Jeans
na shati jeusi jeusi,
jeusi jeusi, mweupe mweusi,
mweupe,
Wewe huyo binti hapo mwambie
mweupe.
amevaa miwani.
nani aje kanisani, mwambie achukue bodaboda
Ulimchukua, ulikuwa unataka kufanya naye nini?
Alinifuata mwenyewe, alijipendekeza.
aje kanisani hata kama hana pesa, mwambie huyo mama kanisani.
Lakini unajua huyo kijana ni ndugu yako huyo, nasikia.
Sina ndugu.
Mueleze tu, mwambie kuna kitu yuko kanisani, hata kuja leo, kwa hiyo mume wake amfuate kule kanisani
Sasa ulikuwa unamtaka au?
Mimi naitwa Nyanda, nina undugu na mtoto wa kiume.
hospitali.
Una ndugu na mtoto wa kiume, sawa. Sasa kama alikuja, unasikia?
Lako njoo.
Ni huyo uliosema kweli, kumbe sio mtoto wangu mimi.
Be.
Ni huyo shemeji yako kumbe anayemzungumzia huyo, kwamba alikuwa naye leo. Anasema alitaka wamteke. Ubarikiwe, ubarikiwe.
Baba.
Sasa naomba, nataka umwachie ili kwamba huyu kuanzia sasa hivi asiwe wa kwako tena. Sawa?
Atakuja panapo saa 8 usiku.
Anatakiwa arudi sasa hivi hapa.
Hawezi kurudi sasa hivi.
Ana uwezo wa kurudi sasa hivi hapa. Kuna malaika mmoja kule amevaa vazi jekundu, ana upanga wa moto kule. Naweza nikamuita sasa hivi hapa akapitisha upanga kwenye shingo yako. Akakulalua sasa hivi. Anakuchinja sasa hivi hapa. Nimuite?
Wewe mwanaume una masiara sana jamaa. Mzee baba una masiara. Mambo gani hayo? Tuheshimiane basi.
Tuheshimiane, mimi nimetumwa unajua na Mungu, mimi sina utani na wewe.
Heshima ifuate mkondo wake. Hapo mmeniita mmeniketishia kwenye maji juu mzee baba.
Hapa kuna maji ya uzima. Hayo maji unayosema unayaona hapa ni maji ya uzima.
Alafu kila sehemu mmenikatakata vidole vyangu, kila sehemu mmeng'oa kila azimu yangu.
Nenda kakae kule. Nenda unataka nini?
Kila sehemu tumekung'oa na kukukatakata kwa sababu huyu mtu sio wa kwako, Regina sio wa kwako. Ondoka, mwachie Regina uhuru. Ondoka zako. Naomba nikihesabu mpaka tatu sasa hivi hapo umeshaondoka, nazifungua mbingu kule juu. Tunapatana? Tumepatana? Tumepatana? Tumepatana?
Toka.
Tumepatana?
Toka.
Nafungua mbingu sasa.
Toka.
Nitoe amri? Nitoe amri? Mbingu zifunuke?
Dakika 2 naomba.
Haya, sema haraka uondoke. Sema haraka mwachie Regina. Sema haraka. Tamka. Tamka hizo dakika mbili. Anataka dakika mbili. Dakika mbili tu. Anataka dakika mbili. Ikifika 19 hapa anaondoka. Haya, jiandae kuondoka.
Tumeufunga uzazi wake.
Uzazi wake kwa jina la Yesu nakwenda kuufungua leo.
Tumefunga uchumi wake.
Kwa jina la Yesu uchumi wake nao nakwenda kuufungua leo.
Tumemfarakanisha na watu na kumpaka mavi mwili mzima, kila atakayemuona atamuona kama kijana.
Kwa jina la Yesu anakwenda kupakwa neema ya Mungu, atakwenda kupendeza, atakuwa kama malikia.
Sidhani kama unaoongea ni kweli.
Wengi nimewafanyia hivyo kwa nguvu ya jina la huyu ninayeongea ndani yake.
Tulimpaka mavi akiwa kanisani.
Na sasa hayo mavi mliyoyapaka tunakwenda ameoshwa kwa damu ya Yesu, yanaondoka. Atakuwa mrembo wa ajabu, mtashangaa. Atakuwa na hela nyingi kweli, mtashangaa. Na atakuwa na nguvu ya Mungu huyu mpaka mtashangaa. Hakuna kitu kitashindikana kwake. Moto wa Mungu utatembea kwake si kawaida.
Mzee baba, mbona king'ang'anizi na ndoto za watu?
Mtalia sana mkiwa mnamuona, mtalia sana. Bado dakika moja unatakiwa uondoke. Bado dakika moja. Chukua mtoto aondoke zake sasa hivi. Chukua mtoto aondoke zake, tayari ametamka na ni amri. Anakimbia. Chukua sekunde zinakaribia sasa hivi.
Tena njoo twende kwa baba.
Mtoe kabisa huyo. Haya, jiandae uende zako. Tunamtaka Regina arudi sasa hivi. Tunamtaka Regina arudi sasa hivi. Mbingu za Yesu funguka. Fire! Malaika jiandaeni tayari kwa ajili ya kuvamia. 1, 2, 3. Fire! Moto kwa jina la Yesu. Choma pande zote. Choma mwili wake. Choma miguu yake. Choma macho yake. Choma pua yake. Choma mdomo wake. Choma kwa jina la Yesu. Choma kwa jina la Yesu. Choma, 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 choma. Ondosha, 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 ondosha. Choma mgongo wote, choma mgongo wote wa jini. Choma kwa jina la Yesu. Choma mikono yake, choma moto. Choma moto kila eneo. Choma moto kwa jina la Yesu. Choma moto, choma moto kwa jina la Yesu. Choma moto kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia. Haya, kimbia, kimbia, rudi kwenye misitu ya kwenu. Kimbia kwenye misitu ya kwenu. Kimbia, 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 toka, toka. Kimbia, toka kwa jina la Yesu. Haya, toka, toka, toka.
Kimbia.
Narudi kwetu, narudi kwetu, narudi, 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 narudi.
Haya, rudi kwenu. Rudi kwenu Shinyanga. Kwenda Shinyanga. Kwenda Shinyanga. Malaika moto njoo, simama hapa kwa jina la Yesu. Tayari mbele ya jini, achilia moto, moto achilia mkononi.
Ah.
Hesabu mpaka tatu na achilia moto. Moja, malaika anza. Mbili, malaika anza. Tatu, choma! Choma mwili wake wote kwa jina la Yesu. Kimbia. Potea kwa jina la Yesu. Haya, wahi haraka. Fika haraka.
Mm.
Fika haraka.
Mm.
Fika haraka kwenye msitu wenu.
Ah, mzee baba sikuwezi.
Haya, ondoka.
Ah, mzee baba.
Haya, ondoka. Mzee baba uniwezi, ondoka.
Ah,
Yesu umwezi. Haya, toka, toka, toka.
ah, ah.
Haya, achia, achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake.
Huo ni wa kwako mzee baba sasa.
Eh?
Huo ni wa kwako mzee baba.
Huyu ni wa kwangu sasa, namteka ni wa kwangu kwa jina la Yesu, la jina.
Utafaidi
Njoo la jina kwa jina la Yesu.
mzee baba, utafaidi.
Mtafaidi eh?
Yes, mzee baba.
Haya.
Ah.
Haya. Haya.
Mm.
Haya. Haya, kimbia.
Mm.
Kimbia. Kimbia.
Mm.
Kimbia. Mshale mmoja wa mwisho unaachiwa na Mungu. Moja, mbili, tatu, kita. In the mighty name of Jesus. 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 Kimbia, uache mwili hapa, usiende na huu mwili. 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 Acha mwili, acha mwili, acha mwili. Acha mwili, acha mwili, acha mwili, acha mwili, acha mwili. Moto, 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 moto unawaka. Moto, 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 moto kila sehemu. Moto, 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 moto kila sehemu. Choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto kote. Choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Yuko chini ya moto mpaka sasa. Moto umemzunguka. Moto umezunguka. Nguzo za moto. Aya, teketea. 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 Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Fire! Choma. Choma kwa jina la Yesu. Choma. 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 Choma moto kwa jina la Yesu. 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 Kwenda kwenu Shinyanga kwa jina la Yesu. Kwenda huko kwenu Shinyanga kwa jina la Yesu. Shinyanga kwenda, usichukue mwili huu. Mwili uache kwa jina la Yesu. Acha mwili. Acha mwili. Acha mwili, huwezi kumsumbua huyu. Nasema acha mwili, acha mwili, acha mwili. Acha mwili, acha mwili kwa jina la Yesu. Kwenda kwenu Shinyanga, usimchukue mwili huu. Acha mwili wake. Acha mwili wake. Achia mwili huu kwa jina la Yesu. Achia mwili huu, achia mwili huu. Nageuza hizo nywele mpaka kule ndani. Ziwe kama nini? 1, 2, 3, moto kwa jina la Yesu. Acha mwili huu. I command you. Loose. Loose the body in the name of Jesus. Achia mwili, ondoka. Regina, njoo kwa jina la Yesu. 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 Regina, rudi hapa madhabahuni. Regina, Regina, rudi madhabahuni. Rudi madhabahuni kwa jina la Yesu.